La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alayhi salatullah wa alihi wal ahibba.
Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam.
Sisemi maimamu kuwa na ofisi ni haram, dunia imebadilika, lakini ofisi yake ilikuwa msikitini, kila kitu alikuwa anafanyia msikitini. Msikiti ulikuwa unaweza kubadilisha mji mzima. Hata wakija makufaru kumfata Mtume, anakutana nao msikitini. Na yeye akatuwekea polisi ya imam, akasema ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, imamu wenu msikitini awe yule ambaye anajua Qur'ani kuliko wote. Leo Afrika yetu hii misikiti mingapi tunaongozwa na watu Qur'ani hawaijui, na mahufadhi Qur'ani wako nyuma, hawapewi nafasi ya kuswalisha. Hii ni dalili ya kiyama. Dalili ya kiyama ukiwa na kiongozi ambaye anakuswalisha msikitini, pango pakavutia mchuzi, hajui chochote, Qur'ani anaikosea, hana mpango wowote, haumizi kichwa chake kwa ajili ya umma. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri as-saa. Mtume anasema ukiona jambo limeegemezwa kwa mtu asiyekuwa mtu wake wa kisawasawa, tegemea kiyama. Ukiona mtu amepewa kazi sio kazi yake, sio fani yake, sio profession yake, ujue ni dalili ya kiyama. Wakasema masahaba, wa kaifa idha'atuha idha duyi'at al-amanatu fantadhiri as-saa. Mtume anasema idha duyi'at al-amana fantadhiri as-saa, amana itakapopotezwa, amana itakapopotezwa subiria kiyama. Masahaba wakasema wa kaifa idha'atuha ya Rasul Allah, vipi ewe mtume wa Allah, amana itapotezwa vipi? Amana itapotea? Akasema idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri as-saa. Ukiona jambo limeegemezwa kwa mtu ambaye si wa sawasawa, si mtu wake, sio mwenye fani yake, sio profession yake, ujue hiyo ni dalili ya kiyama. Na imam ina maana mbili katika Kiarabu: imamu wa kuswalisha watu msikitini, lakini pia ni imam kiongozi wa Waislamu. Hebu sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi aliyoipokea al-Imamu Muslim, anatuambia khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, viongozi wenu walio bora kabisa, viongozi wenu wenye kheri kabisa ni wale mnaowapenda na nyinyi wanakupendeni. Leo Waislamu na viongozi wao hawapendani. Kisha akasema watusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, viongozi wenu wenye kheri na walio wabora ni wale ambao mnawaombea dua mbaya, mnawaombea dua nzuri, mnawaombea dua mbaya na wao wanakuombeeni dua mbaya. Kisha akasema au mnawaombea dua nzuri na wao wanakuombeeni dua nzuri. Kisha akasema washiraru aimmatikum, viongozi wenu walio wabaya kabisa, wenye shari kabisa, wepi sasa? Alladhina tubghidunahum, ambao mnawachukia, wayubghidunakum, na wao wanakuchukieni, watal'anunahum, mnawalaani kila siku, wayal'anunakum, na wao wanawalaani kila siku. Auf ibn Malik rawi alhadith anasema qulna ya Rasul Allah afala nunabidhuhum, tukasema ewe mtume wa Allah, viongozi wa aina hiyo kwa nini sasa tusiwafukuze, tusiwaondoe?
Mtume akakataza akasema, qala la, akasema hapana, ma aqamu fikum salah, ma aqamu fikum salah, msifanye haraka kuwaondoa muda wa kuwa wanaswali sala tano. Ndugu zangu Waislamu, uadilifu katika Uislamu ni jambo muhimu sana. Moja ya matatizo makubwa tulionayo Waislamu wa zama hizi, sio Afrika tuna duniani kote kwa ujumla, wengi, sisemi wote, wengi wanaotuongoza hawako sawa sawa. Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi kivuli kitanyoka wakati mti umepinda? Ukiangalia upande wa wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu mambo yao ni mazuri, dini zao zinaenda vizuri, wana maendeleo kuliko Waislamu, kwa sababu sisi viongozi wetu asilimia kubwa wanafikiria matumbo yao. Wasiokuwa Waislamu si kwamba hawali, wanakula, na wao ni wanadamu, wanatamaa kama mwanadamu, lakini wakipata pesa, wakipata chochote, wao 90% wanaingiza katika projekti, 10% wanapeleka tumboni. Njoo sasa kwa sisi Waislamu, 99% tunapeleka tumboni, 1% tunapeleka katika projekti. Ifike sehemu Waislamu tubadilike. Ya ulamau ya milha albalad, man lilmilhi idha almilhu fasad. Viongozi wa Kiislamu, nyinyi ndio chumvi ya mji. Moja ya kazi ya chumvi ina protect chakula, samaki ukiweka chumvi haiharibiki haraka. Viongozi wetu ndio chumvi yetu, wao ndio sababu ya sisi kutengamana, kupiga hatua na kuwa na maendeleo. Lakini leo ikiwa viongozi wetu, ikiwa chumvi imeharibika, nani sasa atahifadhi samaki na nyama zote zitaoza? Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hakika nyote nyinyi ni wachunga na kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Al-imamu ra'in, kiongozi mkuu wa Waislamu katika nchi, katika mkoa au popote pale ni mchunga na atakuja kuulizwa juu ya kile alichokichunga. Walidhalika fi sab'ati alladhina yudhilluhum Allahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluh. Bwana Mtume Muhammad katika hadithi iliyo sahihi anatuambia watu wa aina saba Allah atawapa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Mtu wa kwanza, awwalu wahid, wa kwanza Bwana Mtume anasema imamun adil, kiongozi mwadilifu. Ifike sehemu tuwe waadilifu, ifike sehemu tujue ya kuwa iko siku tutaulizwa na Allah. Fawarabbika lanasalannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Allah anasema katika Suratul Hijri aya za mwisho, ninaapa kwa jina la Mola wako mlezi, tutawauliza wote juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Allah anasema katika Suratu Safat, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni leo ni wenye kuulizwa. Kila Muislamu ataulizwa juu ya Uislamu. Kullu muslim sayusalu anil islami wal muslimin. Kila Muislamu si lazima awe kiongozi, mimi, wewe, maamuma, mtu yoyote, madama ni Muislamu, Allah lazima kuuliza siku ya Kiyama, madha qaddamta lilislami wal muslimin, ni kitu gani ulichofanyia Uislamu, kitu gani ulichowafanyia Waislamu? Hili swali ni kwa watu wote. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lan tazula qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba'i An umrihi fima afnah wa an shababihi fima ablah wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqah wa an ilmihi madha amila bih. Unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama kwenda popote pale mpaka kila mtu lazima aulizwe mambo manne. Ni yapi hayo mambo manne? Na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين آمين يا رب العالمين. Kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama kwenda popote pale. Lazima kila mtu aulizwe mambo manne. Jambo la kwanza, an umrihi fima afnah, umri wako uliumalizia malizia katika jambo gani? Kazi yako kula mogoka tu, kazi yako kupiga gomba tu, kazi yako kutafuna miraa tu, majani ambayo ukimpa mbuzi na ng'ombe hawezi kula. Wa an shababihi fima ablah, ujana wako uliutia katika mtihani gani? Uliuchakaza katika nini? Wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqah, mali yako. Salamu kwa matajiri na wafanyia biashara, furahia tu, hapa na hiki, hapa na hiki, kule na hiki, kila mji na kampuni na ofisi na nini. Mabruk alaik, wallahi barik fik. Allah wabariki matajiri wa Kiislamu na awape moyo wa kusaidia Uislamu, semeni amin. Lakini Allah lazima akuulize siku ya Kiyama, umepata pata vipi na umetoa kwa njia gani? Jiandae na hili swali. Kisha akasema wa an ilmihi madha amila bih, ilmu yako umeifanyia kazi gani? Ndugu zangu, uongozi ni dhima mkubwa sana. Ukiona pahala popote pale kwa Waislamu, nchi yoyote, sehemu yoyote, maendeleo ya Waislamu yanasuasua, yanasita sita, hawapigi hatua, kuna uwezekano mkubwa kabisa kukawa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, mti haujanyooka ambao ndio viongozi wao. Na vipi kivuli kitanyooka wakati mti umepinda? Jambo la pili, Waislamu hawana wahda, hawana umoja. Kila kukicha magomvi kwa Waislamu hayaishi. Kila kukicha Waislamu hatuko pamoja. Hakuna dini ambayo duniani iliyo sahihi kama Uislamu, hakuna dini ya haki kama Uislamu, na hakuna kitabu kilichoagiza watu washikamane kama Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na kamba ya Allah wala msifarakiane. Maendeleo hayawezi kuja ikiwa Waislamu hatupendani, hatuaminiani, hatushikamani, hatuelewani, kila mmoja yuko tofauti na mwenzake. Lakini pia viongozi wetu wabadiliki. Na kiongozi manake yoyote, sote ni viongozi. Hata wewe baba nyumbani kwako ni kiongozi kwa familia yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Bukhari na Muslim anamwambia Abdurrahman ibn Samara, anamwambia Abdurrahman, uongozi ndugu zangu hauombwi. Tegeni masikio, uongozi hauombwi, uongozi unapewa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, anamwambia Abdurrahman ibn Samara, anamwambia ya Abdurrahman, ewe Abdurrahman, la Tasali al-imara, usiombe uongozi. Fa innaka in u'titaha min ghairi mas'alatin u'inta 'alayha, kwani Allah akikupa uongozi bila ya wewe kuomba, watu wamekutaka uongoze, wamekutaka wenyewe, Allah atakusaidia, atakusimamia katika uongozi wako. Kisha akamwambia wa in u'titaha an mas'alatin wukilta ilaiha, ikiwa utaomba mwenyewe uongozi, unang'ang'ania, unataka uongozi, hata rushwa unatoa ili upate uongozi, Bwana Mtume anasema Allah atakutupa mkono, atakuachia janga lako mwenyewe na uongozi utakushinda. Ndugu zangu, katika Sahihu al-Bukhari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyama, hakika yenu, tabia yenu mulivyo nyote, mnapenda uongozi, mnapenda ukubwa, tuhibuna riasa, mnapenda uongozi, na mkipewa hamsaidii chochote Waislamu. Lakini mkae mkijua, Bwana Mtume anasema mkae mkijua uongozi ni majuto siku ya Kiyama. Nataka nihitimishe hotuba yangu. Ni wangapi katika sisi tuna tabia ya kupenda kusifiwa kwa kitu ambacho hatujakifanya? Wangapi katika sisi? Wangapi katika sisi tuna tabia ya kupenda kusifiwa kwa kitu ambacho hatujakifanya? Leo mimi asimame mtu anipongeze kwa kitu ambacho sijakifanya, eti nafurahia wakati mimi sijafanya. Al-Sheikh Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah, siku moja anasifiwa mbele yake kwa shairi, kakasirika sana, akasema achana na haya maneno, mimi siko hivyo. Lakini leo viongozi wetu wengi duniani kote wanapenda kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Anapewa sifa ambazo mtu hana, nafsi yake yenyewe inajua hii kitu mimi sina, huu msikiti mimi sijajenga kweli, ila nasifiwa tu. Kwa nini usiseme kweli? Stop, mimi sijajenga, muogope Allah, nyinyi ndio mmejenga. Sikiliza sasa Allah anasemaje, nahitimisha na aya ya mwisho katika suratu Ali Imran aya nambari 188. Allah anasema la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. Allah anasema wala usije ukawadhania kabisa wale wanaofurahia yale wanayoyatenda, mabaya wanayoyatenda, usije ukadhania wale wanaofurahia yale wanayoyatenda. Wepi hao? Na wanapenda kusifiwa kwa yale wasiyoyatenda. Usije ukadhani ya kuwa watapona, watasalimika na adhabu siku ya Kiyama. Walahum adhabun alim, na Kiyama watapata adhabu kali sana. Tubadilike Waislamu, kila mmoja wetu ana masuhulia juu ya Uislamu. Wakati napokelewa na mashekhe hapa, naambiwa Kakamega hii kila mwezi Waislamu watano wanartadi, wanatoka katika Uislamu na wanaenda katika Ukristo. Mtakuja kuulizwa Waislamu wote wa Kakamega hii kitu, na Waislamu wa Kenya nzima mtakuja kuulizwa. Leo mpaka mashekhe talabatul ilmi Anatoka Kakamega anapelekwa Azhar, anapelekwa Madina kwenda kusoma, akirudi hataki tena kukaa Kakamega. Hapa ni shamba, hapa ni kijijini, hapati pesa, anakimbilia Nairobi. Na Allah anasema ndani ya Suratu Tauba, falaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah anasema watoke watu, kundi litoke liende likatafute ilmu nje, na wakirudi warudi katika vijiji vyao, katika maeneo yao, ili waweze kuwasaidia na kuwasomesha watu wao. Waislamu wa Kakamega mna mtihani mkubwa, na hii masulia sio kwa maimamu peke yao. Najua mkitoka hapa mnasema maimamu ndio wanahusika, na nyinyi mnahusika wote. Hii dhima mtaibeba mbele ya Allah jalla fi ulah. Napewa historia ya Kakamega, Uislamu ulivyoingia, umeingizwa na watu ambao wananihusu mimi kiukoo, masharifu wa Kiahadila ambao mimi ndio ukoo wangu, na sisemi kwa fahari. Wao wametuletea Uislamu, sisi tumekuwa Waislamu leo. Kazi ni kuendeleza Uislamu. Tushikamane Waislamu, tupendane Waislamu, tuvumiliane Waislamu, tuheshimiane Waislamu. Viongozi wetu tuwaheshimu, hata kama wana mapungufu, sio malaika hao. Tukanao kwa hikma na busara, tuambie moja, mbili, tatu, sio sawa. Ndio maendeleo ya Uislamu yatapatikana. Napaza sauti yangu, nawaambia Waislamu wote wa Kenya popote pale walipo, hasa nyinyi ambao mko Nairobi Center, nyinyi ambao mko Mombasa kuna Uislamu huko, nyinyi ambao mko Nakuru, mko maeneo ambayo pana maendeleo makubwa. Kakamega inateketea, inaangamia. Waislamu watano kwa kila mwezi wanatoka katika Uislamu. Nyinyi mmekaa mjini huko. Matajiri wa Kiislamu mko wapi? Wamiliki wa petrol station mko wapi? Mko wapi? Njooni msaidie Uislamu. Wekezeni, jengeni auqaf, maahid islamia, wekeni walimu wape mishahara. Na matajiri wa Kiislamu ni watu wa ajabu sana. Nahitimisha hotuba yangu, na mimi siku zote napenda kusema ukweli. Najua baadhi watanipenda kwa ukweli na baadhi hawatonipenda. Matajiri wa Kiislamu leo wako tayari kumpa mfanyakazi wake dola 5,000, dola 10,000 mshahara tu, na nyumba kando, gari usafiri kando, bima ya afya kando, school fees ya watoto wake kando. Ni nini? Ni msomi ati. Ni nini? Ana masters ati. Ni nini? Ni manager atamshikia. Imam, naomba hii kitu, naona Iblis wa Kakamega hataki khutba. Iblis kwani hamna hapa Kakamega? Si yuko? Si yuko kila sehemu? Iblis wa Kakamega haijawahi kunitokea nikatoa khutba msikitini alafu maiki tunaongea watu wawili. Kakamega inatakiwa dua sana, juhudi zinatakiwa kubwa sana Kakamega. Mimi naongea na mwingine, sijui anaongea kutoka wapi. Ni kama sio Iblisi ni nani sasa huyo? Nahitimisha hotuba yangu. Meseji hii naomba kwa heshima na taadhima na kwa upole wa hali ya juu, meseji hii iende kwa matajiri wote wa Kiislamu ambao kuna wafanyakazi wenu mnawalipa pesa nyingi sana, mnawatoa India, si mnawatoa wapi? Unaambiwa ni msomi, ana experience, ana mavyeti, ana degree, ana masters, ana PhD ya oil, ana PhD ya kitu gani? Wamweka hapa, wamlipa dola 10,000, alafu unampa na gari, unampa na insurance ya afya, health insurance, unamlipia watoto wake school fees, unampa kodi ya nyumba. Imamu wa msikiti wa Waislamu unashindwa kumpa dola 100. Kwa nini? Kwa sababu yule ni kazi yako, ni business. Mashekhi hawa hawajasoma business.
Mimi nampa dola 10,000 kwa mwaka, huyo ananiingizia dola 200,000. Kwa hiyo wewe unafanya biashara yako, hutaki biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah, enyi mlioamini, nikujulisheni juu ya biashara itakayookoa na adhabu kali, kumwamini Allah na siku ya mwisho. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, na mpiganie dini ya Allah, njia ya Allah kwa mali zenu na nafsi zenu. Man minna yu'ti ratib mudarris alquran fi hadhihi alkakamega? Man minna yu'ti ratib lia'immati almasajid bihaythu anna almuhandis walmuqawil في شركتك تعطيه كم؟ 10,000 دولار، 5,000 دولار. Nani katika sisi? Sasa zindukeni, kila mtu apiganie Uislamu. Mwenye mali apiganie Uislamu kwa mali yake, mwenye ilmu apiganie Uislamu kwa ilmu yake, mwenye cheo apiganie Uislamu kwa cheo chake. Okoeni Waislamu wa Kakamega. Matajiri, toeni pesa zenu na muzisimamie. Kama mna wasiwasi zitaliwa, zisimamieni wenyewe. Mashekhe wapate mishahara, maimamu wapate mishahara, walimu wa Qur'an wapate mishahara, wenye kutoa da'wa waende vijijini wakawalinganie, mwatilie petroli kwenye magari zao, muwape posho. Ni kazi ya Allah. Biashara yako utakuja kuiacha tu, na mali yako utakuja kuiacha, na utakwenda kaburini hali ya kuwa huna chochote. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Na kaburini utaambiwa you are welcome, umekuja kama ulivyokwenda duniani. Duniani umetoka uko uchi, huna chochote, na umerudi kwetu uko uchi, huna chochote. Cheki zote umeacha, dola zote umeacha, petrol station umeacha, malori umeacha, kampuni zote umeacha, viwanda vyote umeacha, kila kitu umeacha. Umekuja kwetu uko empty. Wekeza akhira. Allahumma azza al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا. اللهم ارحم إخواننا المستضعفين في فلسطين، ارحمهم فأنت بهم راحم، ولا تعذبهم فأنت عليهم قادر، والطف بهم وبنا جميعا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.